Miili ya watu wawili waliokuwa wamefukiwa katika mgodi wa Wachapakazi Nyadolwa, halmashauri ya Shinyanga, imeokolewa kutoka ardhini na kufanya idadi ya walioopolewa kufikia 10 kati ya 25 waliofukiwa. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ametaja miili ya waliopatikana kuwa ni ya Japhet Masanja alikuwa na umri wa miaka 30, mkazi wa Lunguya wilayani Kahama, na Chembanya Makenzi alikuwa na umri wa miaka 25, mkazi wa Nyandolwa wilayani Shinyanga. Akielezea hali ya uokoaji, RC Mboni amesema zoezi la uokoaji linaendelea vyema na timu ya uokoaji wamefanikiwa kutengeneza njia ya kuwapata watu ambao wamesalia kuokolewa, huku akiainisha kuwa jumla ya watu 15 wamesalia ardhini. Agosti 11 mwaka huu watu 25 walifukiwa na kifusi baada ya kutitia kwa mgodi wa kikundi cha wachapakazi katika machimbo ya Nyandolwa wakati wa zoezi la ukarabati wa maduara matatu ukiendelea.
Na jitihada zinaendelea kwa kweli kuhakikisha kwamba tunawafikia, na kwa sasa hivi zoezi linaendelea kwenye shimo namba 100, shimo 20C, ambapo kuna namna ambavyo wakifika eneo ndio watatoboza njia ya kuweza kuingia 103. Mara nyingi zikitokea ajali na majanga mbalimbali, priority au kipaumbele cha serikali ni kuokoa wale ambao walikuwa kwenye majanga, lakini chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumehakikisha kwamba wakati tunaendelea na jitihada za uokozi, lakini pia mazingira ya ndugu jamaa ambao wako pale wanapata huduma za msingi, chakula, lakini sehemu ya kupumzika, lakini wakati huo huo pia sehemu ya kuoga na mambo mengine.